Basi kabla tujaendelea, wacha tuombe. Baba, tunalibariki jina lako tena. Umetupa kibali kingine cha kuisogelea madhabahu yako, madhabahu takatifu, madhabahu teule, ambayo hatutamani kuisogelea kama jana wala juzi ama nyakati nyingine. Leo kwa upya, nenda pamoja nasi, na tunajua wewe Mungu ni mkamilifu na ni mtakatifu, huna ushirika na aina yoyote, ngaa tone dogo sana la dhambi tunazozifanya. Turehemu, tusamehe, tutakase, lakini pia tuhuishe kwa kadri ya uwezavyo. E Bwana, chilia ndani yetu utulivu na usikivu, ili kile unachosema nasi tupate kuelewa. Nasi tulioko madhabahuni hapa, e Mungu, tupake mafuta kwa ajili ya kuifanya kazi yako kwa uaminifu. Tusifanye kwa sababu tunadhani tunajua, ama tusifanye kwa sababu ya mazoea. Tufanye kana kwamba tuko mbele yako Mungu mtakatifu na mkuu sana. Tujalie moyo wa unyenyekevu wa kunena sawasawa na upendavyo. Katika jina la Yesu tunapadhabihu mahali hapa kwa madhabahu yako na mahali popote tunaposikilizwa, ili kile cha kwako ndicho kikasemwe, vya kwetu vikanyamaze kimya. Anza nasi na ukimaliza nasi, kwa utukufu wa jina la Yesu tunaomba, amen.
Amen.
Nilikuahidi leo kwamba tutahitimisha somo letu lile ambalo tumeenda nalo vipindi kadhaa sasa. Nilitamani hata lile la kipengele cha kwanza tuhitimishe leo, lakini kwa sababu ya kile ambacho nimesikia msukumo ndani yangu, kwa hiyo hilo tutaendelea nalo tena siku ya Ijumaa, Mungu ikimpendeza. Sasa turudi kwenye lile somo la usiwanyoshee masihi wa Bwana vidole. Safari yetu imekuwa ni ndefu sana, tumetoka mbali kidogo. Wale ambao inawezekana walikuwa wasikilizaji pamoja nasi watakuwa wamepata kitu. Sio somo lililokuwa linasikika vizuri masikioni, kwa sababu kuwanyoshea vidole, kuwaumiza, kuwatukana, kuwafedhehesha, kuwadhalilisha watumishi wa Mungu imekuwa kama ni kitu cha kawaida. Iwe ni kwa maneno yetu, iwe ni kwenye mitandao na mahali pengine, tumekuwa tukifanya vitu vya ajabu kidogo ambavyo saa zingine tunadhani ni vya kawaida, na vitu hivyo vimetuumiza, vimetufungia baraka, vimetufungia milango, saa zingine tumeshindwa kuvuka. Niliwahi enda kanisa fulani, sitaki kulitaja. Mtu mmoja ni mtu mzima kidogo, wa umri wa miaka ilikuwa ni 70 kwenda 80. Pamoja na huduma tulizokuwa nazo, alimtuma mtoto tuende nyumbani kwake. Sio jambo ambalo tunalifanya mara kwa mara, kwa sababu tunajua nini maana ya kwenda kila nyumba, kwa sababu ya ratiba nyingi zilivyo, lakini pia na changamoto za kupita kwenye nyumba za watu. Kwa hiyo tunatamani tukutane kwenye vituo kanisani, mahala ambapo tunaweza tukafanya vizuri. Sasa yule kwa sababu ya umri wake aliniita kwenda nyumbani kwake. Alizungumza vitu vigumu sana. Miongoni mwa hivyo vitu alivyozungumza ni hiki. Kaambia mtumishi, mimi nilikuwa nimeajiriwa na serikali na nilikuwa na cheo kikubwa sana, nilikuwa nalipwa vizuri sana, na maisha yangu hayakuwa mazuri sana pamoja na Ukristo niliokuwa nao, na sikutamani mtumishi yoyote mahali ninapoabudu aseme dhambi ya kile ninachokifanya. Ikitokea amesema, nilikuwa na access ya kutafuta namna yoyote kumuondoa, iwe ni kwa kumchafua ama kwa kutumia namna yoyote asikae kwenye kituo hicho. Mtu ambaye nilikuwa nina urafiki naye ni yule ambaye hataji dhambi ya kwangu. Anasema na alikuwa akifika nilikuwa nawafuata, naambia 1 2 3 kwenye kona hii hampaswi kuhubiri. Anasema nimeumiza watumishi wengi, nimejeruhi watumishi wengi sana, nimewafanya watumishi wengi walie machozi. Akasema nimepigwa na stroke. Akasema nimeombewa sana, lakini kila nilipokuwa ninaombewa, nikikaa na kutulia ndani yangu ninasemeshwa juu ya kile nilichokifanya kwenye maisha yangu, nilipokuwa na nafasi, nilipokuwa na hela, nilipokuwa na cheo. Akaendelea kusema, sasa hivi sihitaji hata mtumishi akija hapa aniombee ili nipone, ila aniombee rehema kwa wale niliowaumiza, Mungu anisamehe. Akasema wengine nimezungumza nao tumetengeneza, wengine bahati mbaya walishaondoka. Nikamwambia baba, hata kama wameondoka, muombe Mungu msamaha, yeye ndo anayejua nini cha kutengeneza. Lakini akawa anajuta, analia kwa kile alichokifanya wakati ana uwezo, ana nafasi, ana cheo. Hakutamani kuguswa kwenye eneo la kila anachokikosea. Na yoyote aliyepita kwenye hiyo kona akafundisha ama kuhubiri, Uwe na uhakika kwamba hatakaa kwenye hicho kituo, atatafuta namna yoyote. Alitaja vitu ambavyo vingine kuviongea redioni sio afya sana, lakini nilichojifunza ni nini? Madhara ya kuonyoshea wapakwa mafuta, hata kama hayatakupata leo, kuna wakati yatatokea. Kama si kwako, ni kwa watoto wako. Na ndio maana kwa afya ya kwako na familia yako na uzao wa kwako, sifanye hilo kosa. Kwa tulianza kuangalia madhara ya kuwanyoshea kidole wapakwa mafuta. Tulianza namba 1, Miriam na Huri walipoenda kinyume na Musa. Miriam akapigwa ukoma na akatengwa siku 7. Waliokuwepo tulilizungumzia vizuri, sitamani nikae hapo kwa sababu natakiwa nimalize leo. Lakini cha pili tuliona wale Kora na wenzake waliogeuka na kuwa kinyume na mtumishi wa Mungu Musa. Tulisoma hiyo mistari kutoka Hesabu 16 mstari wa kwanza mpaka 36. Muda ukawa umetuishia kwenye hiyo mistari baada ya kuisoma. Sasa sio rahisi tena nikaisoma leo, labda leo nisome michache kwa sababu tulishaisoma ile siku ya Ijumaa. Turudi pale kwenye kitabu cha Hesabu kama uko karibu na Biblia kwako, na ni muhimu uwe nayo ili tuwe tunasoma pamoja. 16. Nitasoma mistari mitano ya kwanza na mitatu ya mwishoni, ili angalau upate picha ya nini kilichokuwepo. Anasema Hesabu 16, nitasoma mistari mitano ya kwanza na nitaangalia mistari mingapi nimalizie kule mwishoni. Basi Kora mwana wa Ishari mwana wa Kohathi mwana wa Lawi akatoa watu pamoja na Dathan na Abiram wana wa Eliabu na Oni mwana wa Pereth waliokuwa wana wa Reuben, nao pamoja na watu kadha wa kadha wa wana wa Israeli, watu 250. Kumbuka hiyo ajenda. Kora ana idadi ya watu nyuma 250 wanasapoti kwenda kinyume na Musa. Anasema wakuu wa mkutano waliokuwa wateule wa mkutano, watu wenye sifa, wakainuka mbele ya Musa, nao wakakusanyika kinyume cha Musa. Nitaka uone hiyo picha. Na Haruni, na kuambia, ninyi inawatosha, kwa kuwa mkutano wote ni mtakatifu, kila mmoja miongoni mwao, Bwana naye yu kati yao. Ni nini basi kujitukuza juu ya mkutano wa Bwana? Musa aliposikia maneno hayo akapomoka kifudifudi. Mstari wa 5, kisha akanena na Kora na mkutano wote na mkutano wake wote, akawaambia, asubuhi Bwana ataonyesha ni kina nani walio wake. Angalia hiyo sentensi, ni kina nani walio wake, kisha ni nani aliye mtakatifu, tena ni nani atakayemkaribisha kwake, maana yeye atakayemchagua ndiye atakayemsogeza kwake. Sasa nataka niruke mistari kadhaa, niende mstari wa ngapi? Tulienda mpaka mstari wa 30 na ngapi? 36. Ngoja niende mistari 6 ya mwisho ili angalau upate picha. Mistari 6 ya mwisho. Kwa nianzie 30 mpaka 36. 30 mpaka 36. Biblia inasema hivi, mstari wa 30. Anasema, nianzie 30, yes. Lakini Bwana akaumba kitu kipya, na hiyo nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza pamoja na wote walio nao, nao washukio shimoni wali hai. Ndipo mkatambua ya kwamba watu hawa wamemdharau Bwana. Kumbuka walichokifanya, walimdharau Musa, walikuwa kinyume na Musa, lakini hapa anasema walimdharau Bwana. Kwa ukifanya kitu kwa watumishi wa Bwana, haufanyi kikaishia kwao, kinaenda kwa aliyewaita, yani Bwana. Mstari wa 31, basi ilikuwa hapo alipokwisha kusema maneno hayo yote, nchi iliyokuwa chini yao ikapasuka. Unaweza ukaona hata nchi inatii cha Bwana tu kwa sababu masihi wa Bwana ameguswa, amenyoshewa kidole. Nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza, na watu wa nyumba zao na wote walioshikamana na Kora na vyombo vyao vyote. Sasa angalia hapa matokeo ya kuonyoshea kidole. Anasema hivi, nchi ikafunua kinywa na kuwameza watu wa nyumba zao. Waliofanya kosa inawezekana ni waume zao ni watu wachache, lakini na nyumba zao zikaingia hatia, na watu wote walioshikamana na Kora na vyombo vyao. Vyombo vilimkosea nini Mungu? Watu wa familia zao walimkosea nini Mungu?
Ukimnyoshea kidole Masihi wa Bwana inaenda mbali zaidi, mpaka kwa uzao wako, mpaka kwa kizazi chako. Mstari wa 33, basi wao na wote waliokuwa nao wakashukia shimoni wali hai, nayo nchi ikafunika, wakaangamia kutoka mle mkutanoni. Nao Israeli wote waliokuwa kando kando yao wakakimbia kwa ajili ya kilio chao, kwa kuwa walisema, nchi isije kutumeza na sisi. Nichotaka uone angalau hicho kwa mistari michache, ili angalau tupate muda wa kutafakari hicho kwa kina. Sasa nikakwambia Kora na wenzake walipogeuka kuwa kinyume na mtumishi wa Mungu Musa, jambo hili lilimuumiza sana Musa. Kule juu tuliona namna ambavyo Musa alikasirishwa, Musa alijeruhiwa, alilaluliwa, aliumizwa moyo wake, akakasirika sana. Nilikwambia ile tu kwamba ni watumishi wa Mungu, sije kadhani wana moyo wa jiwe. Hawaumii, wana moyo wa nyama, wanasikia maumivu kama unavyosikia maumivu. Kwa hiyo lolote unalolifanya juu yao, kama unajua kabisa ni jambo linaloweza kumuumiza kiumbe yoyote mwenye moyo anaitwa mwanadamu, ujue hata hawa watumishi pia wanaweza kaumia. Kumbuka wakati fulani tulikuwa na semina asubuhi, jioni, asubuhi tulikuwa na morning glory. Tumeenda hivyo mfululizo karibia wiki 4, maana yake mwezi mzima. Na kuna rafiki yangu mmoja ambaye ni kiongozi mahali fulani akawa ananialika kwa ajili ya kwenda kwenye mkesha. Kaambia rafiki yangu, kwa namna ambavyo nimeenda mchaka mchaka, ninauona sasa mwili umechoka. Unajua alichoniambia? Kaambia, mtumishi, unachokaje kumtumikia Mungu? Nikamwambia, mtumishi, ninatumika lakini katika mwili wenye udhaifu. Akasema, hapana, tutakuombea Mungu akutie nguvu. Nikasema viko vitu vya kuombea, lakini viko vitu dawa yake sio ya kuomba. Kuchoka dawa yake sio kuomba, ni kupumzika. Na ndio maana makuhani wana siku ambazo wanakuwa off. Haikuwekwa bahati mbaya. Wafanyakazi wana muda wa likizo, haikuwekwa bahati mbaya. Hii miili kuna wakati inachoka, na ndio maana inachakana, inaumwa na saa zingine inakufa. Kwa hiyo hata watumishi wa Mungu hawa, usije ukasema wao ni watumishi wanapokea vyovyote, kwa ninaweza nikasema, nikatamka, nikawafanyia kitu chochote kile. No, ni binadamu, wanaumia. Ile tu kwamba saa zingine tunawafanyia vitu vibaya wananyamaza, haimaanishi hawaumii. Wanaumia. Yaani kwa namna ile ile ambayo wewe unaumia ndivyo na wao wanavyoumia. Na ndo maana hapa Musa alipoona hawa Kora na wenzake waliokuwa 2050 wamekuwa kinyume na wanatamka maneno magumu na mazito mazito, anasema akakasirika sana, akaumia, akajeruhiwa. Mungu akaingilia kati. Ukimuumiza mtumishi wa Mungu, ujue atakayeingilia hiyo kesi sio mwanadamu, ni Mungu mwenyewe. Ndiyo, inaweza ikatokea watu wake wa karibu wakaingilia kati, lakini anayeingilia kati kwa kiwango cha juu ni Mungu. Sasa yako mambo muhimu kwenye kona hiyo. Kama unaandika, andika mambo muhimu. Jambo la kwanza, makuhani ni binadamu, wana moyo wa nyama, wanasikia maumivu, wanasikia kujeruhiwa pale unapowatamkia na kufanya vitu vibaya juu yao. Utumishi wao hauondoi ubinadamu wao. Hiyo sentensi ni muhimu sana. Utumishi wao hauwaondoi kwamba wao sio watu, ni binadamu, ni wenzetu, ni ndugu zetu. Kwa hiyo kama vile ambavyo sisi tunaumizwa na maneno na matendo mabaya, na wao pia wanaumia. Japokuwa tofauti iliyopo kati yetu na wao ni kwamba wao kuna wakati unaweza ukamuumiza, ukamjibu vibaya, ukamfanyia kitu chochote, akanyamaza kimya. Haimaanishi hajaumia. Kwa hiyo ajenda ya kwanza, makuhani nao ni binadamu, wana moyo kama wa kwako. Usiwaumize kwa kisingizio cha kwamba wao ni watumishi wa Mungu Bwana. Mtu anaweza akakukanyaga, ukimwambia mbona nikanyaga? Mtumishi, nimekanyaga na wewe panauma. Anaumia. Kwa hiyo lazima tujue kwamba ni binadamu kabisa. Kiswahili kizuri sio tu kwamba wanaumia, wana mahitaji kama ambavyo sisi tunahitaji. Wanahitaji kula, Wanahitaji kulala, wanahitaji kusomeshwa, wanahitaji kutibiwa. Kwa lazima ujue kwamba hawa ni binadamu, hawaishi kwenye mbingu ya kwao. Ni watumishi wa Mungu, lakini wanatumika kwenye mazingira hayo hayo tunayoishi nao. Jambo la pili, ukiwaumiza watumishi umegusa moyo wa aliyewatuma. Jifunze hilo siku zote. Ninyi ambao ni magangwe, mafundi wa kuumiza, kujeruhi, kutamka, kusambaza kwenye mitandao habari za watu, kupaka matope watumishi wa Mungu, hata kama hizo habari ni kweli, unazingiza kwenye utaratibu wa mitandao ili kila mtu asome. Umeonyeshwa udhaifu wao ili uwaombee, sio utangaze. Hiyo ndio tofauti na kona nyingine. Huko kwingine fanya unavyofanya, lakini ikija kwenye kona ya watumishi, chochote unachoshirikishwa, iwe ni madhaifu na mapungufu yoyote, umeshirikishwa, ama moja uwaombee, ama mbili nyenyuka kazungumze nao juu ya kuliweka sawa. Lakini sio tu kugeuza ajenda ya kile ulichosikia juu ya watumishi kuwa ajenda ya umbea mtaani. Huwezi ukawa salama, huwezi ukapona. Kora na wenzake ardhi ilipasuka ikawameza tena wangali hai. Sasa wewe inawezekana bado haijapasuka hii ya damu na nyama, lakini kwenye ulimwengu wa roho inawezekana umeshamezwa. Na ndio maana kuna vitu haviendi, kuna mahali husogei, kuna kona huendi. Kwa ukiwaumiza watumishi wa Mungu umegusa moyo wa aliyewatuma. Na ndio maana anasema wao ni mboni ya jicho la Bwana, hautabaki salama. Malipizi hayaji kwako tu, anasema na kwa watoto wako na kwa vizazi vyako na kwa vitu vyako. Na ndio maana kuna watu unaweza ukakuta uchumi umeyumba baada ya kulalua mioyo ya watumishi. Mambo hayaendi, unatumia nguvu nyingi, mtaji mwingi na muda mwingi na bidii, uvuki. Nini? Kuna watu ambao ni watumishi wa Bwana, masihi wa Bwana, walidondosha machozi kwa kile ulichowatendea na kile ulichowaumiza. Jambo la tatu, usitumie ubinadamu wao kama ajenda ya vikao vya umbea. Hiyo sentensi ni muhimu sana. Usitumie ubinadamu wao kwenye mabano, udhaifu wao kama ajenda ya vikao vya umbea. Ukiona kuna jambo haliko sawa, Musa kaoa Mkushi, halijakupendeza, nenda kazungumze naye, akueleze kwa nini amefanya hivyo, akuambie kwa nini amefanya kitu cha namna hiyo. Huwezi ukajua amesemeshwa nini na Mungu wake, kuna kitu gani ambacho Mungu amemwambia. Kwa ukiona kuna jambo haliko sawa, watafute, angalia unapoenda kwa hekima, kwa unyenyekevu, lakini kwa adabu. Toa ushauri wako kwa upendo, wala si kwa kiburi na dharau. Kumbuka tulikotoka, walikoitwa haukuwepo. Maagano na mikataba yao na Mungu hakuna anayeweza kuijua, ni siri yao. Na ndio maana kuna watumishi wakikueleza shuhuda kule ambako Mungu amewatoa, unaweza ukashangaa kwamba iliwezekanaje. Halafu leo wewe from nowhere tu unakuja unataka kuwapiga na nyundo kichwani. Gharama yake huwezi ukaikwepa, ni kubwa kuliko maelezo, ni kubwa kuliko maelezo. Kora na wenzake walipokuwa kinyume na Musa, Mungu aliwaadhibu. Nchi ikafungua kinywa ikawameza watu wa nyumbani mwao na vitu vyao vyote, kisha ardhi ikawafunika, kukawa kama hakuna kilichotokea. Yaani Mungu anaweza akakutowesha ukawa kama yule ambaye hajawahi kufanikiwa kwenye maisha ya kwake. Shule yako ikawa ni bure kabisa, mafanikio yako yakafutwa, kila kitu kikatoweshwa, tena kwa muda mchache sana, kisha kuwanyoshea watumishi wa Mungu kidole. Na ndio maana nilikwambia wenzetu wa kaskazini ninawapenda kwa namna ambavyo wale wa kaskazini wa miaka ya nyuma, sio wa kisasa. Hapo wa kisasa watanisamehe tu. Nilikwambia yeye kumsalimia mchungaji wake anasema shikamo baba mchungaji mwanangu. Umeona hiyo sentence? Shikamo baba mchungaji mwanangu. Kwa hiyo huyu anayesalimia ni mtu mzima, ni mtu wa umri ambaye angepaswa kuamkiwa kwa mujibu wa desturi zetu, lakini yeye anamwamkia mchungaji kwa kumwita baba mchungaji, halafu kule mwishoni anaweka mwanangu. Maanake kiuhalisia wewe ni mwanangu, lakini kwa nafasi ulionayo wewe ni baba. Heshima kwa wapakwa mafuta, heshima kwa watumishi wa Mungu.
Na mahali popote waamini wakiwaheshimu wapakwa mafuta kwa kuwapa ile hadhi ya nafasi ya kwao, uwe na uhakika hata milango yao ya baraka inafunguliwa. Mnafanya vitu vinafanyika, mnapanga vitu vinapangika, mnaenda kazini, mnaona matunda ya kile mnachokifanya. Sio jambo dogo kama unavyodhania. Sijajua kama huwa unafuatilia. Ninashukuru Mungu kwamba wakati mwingine tumealikwa kwenye makanisa mbalimbali. Nimegundua kila kanisa kule mwishoni kabisa mwa ibada, watumishi hawachi kuombea waamini wao wafanikiwe katika wiki nyingine wanayoianza. Achilia mbali yale maombi ya siri anayokuwa nayo, kuombea wale ambao Mungu amewapa dhamana ya kuwatunza kiroho. Fikiri huyo mtu anayewabeba kiasi hicho. Fikiri huyo mtu anayewaombea kiasi hicho, alafu mmemvuruga. Waluteli kule mwishoni. Sasa ndio maana huwa tunawashauri usikatize ibada. Kuna watu akishafika ibadani akitoa sadaka ndio moja kwa moja. Kule mwishoni kuna kitu cha muhimu sana ambacho Waluteri wamekiweka, ninakipenda sana. Mchungaji akishafanya vitu vyote, afu anasema pokeeni baraka ninyi nyote mnaomwamini Mungu. Nenda kwenye yale maneno yanayotamkwa. Sasa inawezekana nikakosea hapa, lakini watumishi najua wataniandikia vizuri baadaye. Anasema Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Unajua tafsiri yake ni nini? Unapoanza wiki nyingine usianze peke yako. Uanze na Mungu, lakini ukiwa salama kwenye mikono ya Mungu. Anayetamka ni kuhani, na wakati amenyosha mikono juu. Manake kuna kitu anakiachilia kwa waumini. Ukikorofishana naye, manake unaondoa huo ulinzi ambao yeye amepewa dhamana ya kusema. Haitoshi, anasema Bwana Mungu akuinulie nuru za uso wake akakupe amani. Manake nenda kwa amani katikati ya changamoto, mambo magumu, mambo mazito, majaribu, moyo wako uwe na amani. Nilikwambia moyo ukiwa na amani, akili inakuwa na utulivu wa kuchanganua mambo na kuyafanya. Anayetamka ni kuhani, tena mwisho wa ibada. Lakini cha mwisho anasema Bwana Mungu akuinulie nuru za uso wake na akakufadhili usipungukiwe. Maana yake kile unachokifanya kikastawi, kikaonekane, kikazae matunda. Ni maneno yanayotamkwa na kuhani. Sasa nenda kwenye hayo mambo matatu ambayo yameainishwa kwenye hizo baraka. Ukifarakana na kuhani, maana yake hayawi sehemu ya maisha kwako. Hivi ninaeleweka ninachozungumza? Na ndio maana fanya fujo sehemu nyingine, lakini sio kwa makuhani. Siko hapa kwa sababu ninawapendelea, ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hiyo watu wengi wanapata hofu, wakapata hofu wale wa Israeli walipoona Kora na wenzake wamemezwa, wale 2500. Anasema Waisraeli wakapata hofu, ardhi isije kawameza, wakakimbia. Sasa unasikilize, inawezekana kabisa uliwahi kuwanyoshea vidole makuhani wa Bwana na ardhi imekumeza, hata kama sio ile ya Kora. Angalia, imefunika kila kitu. Hebu fanya tathmini katika mambo yafuatayo. Ninajua unafanya kazi sana, lakini hebu tuone matokeo. Ukigeuka nyuma, unaona matokeo ya kile unachokifanya. Unaona maendeleo ya watoto wako shuleni? Ndoa yako ina amani? Unaona kupiga hatua katika kile unachokifanya? Kuna watu wanafanya vitu kuliko maelezo. Masaa 24 yuko busy, lakini ukigeuka nyuma, hata mwisho wa mwezi hiyo hela nayoipata haimfikishi. Kutovuka kiwango fulani cha maisha. Inawezekana kuna anguko kubwa sana la kiuchumi, magonjwa yasiyopona yameshambulia, sio wewe, familia nzima. Mauti za kutoeleweka tena mara kwa mara, zingine ni katika nyakati zile zile, zimeshambulia ukoo wako, zimeshambulia familia ya kwako. Pamoja na sababu zingine, jichunguze. Je, umekuwa kinara wa watu wanaowanyoshea makuhani wa Bwana vidole? Tubu, tengeneza. Mmoja ndo alinipigia simu akaniambia, mtumishi, mimi sijawahi kuwafanyia hicho watumishi wa Mungu, lakini ninajua walio wengi wakiondoka kwenye kanisa la kwetu wanaondoka na machozi, ninafanyaje? Nikamwambia Mungu amekusikizisha hilo, tubu, omba rehema kwa niaba yao. Oh, tuende jambo la nne, nisije nikajikuta nimekwama leo tena. Jambo la nne, madhara namba 4, anasema moto uliwalamba wale waliomtukana mtumishi wa Mungu upara. Moto uliwalamba waliomcheka na kumtukana Eliya, ya kwamba Bwana upara. Ngoja hii tusome, ndo hiyo tunaenda kuhitimisha nayo sasa.
Mtumishi wa Mungu anapita kwenye mtaa wa kwao, anasema para mwenye upara. Walijua wanafanya mchezo na mtu, hawakujua kwamba ni Masihi wa Bwana. Angalia kilichotokea. Wafalme wa Pili 2:23 mpaka 25. Wafalme wa Pili 2:23 mpaka 25. Angalia maneno ya Mungu anasema hivyo. Akakwea kutoka huko mpaka Betheli, naye alipokuwa akienda njiani wakatokea vijana. Angalia hiyo sentensi, vijana. Narudia tena, vijana katika mji wakimfanyizia mzaha. Kiswahili cha ndani, Kiingereza ametumia neno mock, manake walimfanyia mzaha kama matusi. Wakamwambia, paa wewe mwenye upaa, paa mwenye upaa. Kwa inawezekana Eliya alikuwa na upara. Kwa wanamwambia paa wewe mwenye upaa, paa wewe mwenye upaa. Vijana hao wamekazana kumsemesha huyu mtu wa Mungu. Angalia mstari wa 24. Akatazama nyuma, akawaona, akawalaani kwa jina la Bwana. Wakatokea dubu wawili wa kike mwituni, wakawararua vijana 42 miongoni mwao. Kwa manake walikuwa wengi, 42, wakatokea dubu wakawalamba. Akatoka huko akaenda mlimani, mlima wa Karmeli, toka huko akirudi mpaka Samaria. Sasa nilikosea hapa, nisema moto liwalamba, lakini nilichotaka uone dubu waliwalalua watu 42 miongoni mwao. Nini kilichotokea? Mizaha, dharau, kubeza watumishi wa Mungu. Nilikutahadharisha tokea mwanzo, nikasema huko mitaani tunaweza tukawa tunasikia mambo mengi yanayofanyika na watumishi. Siku hizi kuna YouTube, sijui kuna TikTok, kuna kila kitu, kuna vitu vingi vinapostiwa. Nilikwambia usikomenti kitu juu ya watumishi wa Mungu, funika mdomo wako kwa afya ya kwako. Na saa zingine hizo habari tunazozisikia, huyu unajua ni hivi, huyu ni huko, huyu anatumia nguvu za giza, huyu ni Freemason. Sikiliza, huna uhakika, funika mdomo, itakusaidia. Vinginevyo kama Mungu amekupa huo mzigo, waombe. Maswala ya mizaha, dharau, kubeza, kuwatamkia maneno yasiyokuwa na maana wapakwa mafuta wa Bwana. Hawa ndugu, dubu alitokea porini. Eliya alipowalani hawakuwa salama. Neno lolote linalotoka kwenye kinywa cha mtumishi lina nguvu kuliko maelezo. Ngoja nirudie kusema Bwana asifiwe. Angalia, Eliya alipotazama nyuma akawakuta hawa vijana, manake walikuwa zaidi ya 42, wakiendelea kusema paa wewe mwenye upaa. Anasema ndipo akachukizwa na kile kitu. Nilikwambia ni watumishi, lakini wanaumizwa na kile unachokisema. Na kama kweli alikuwa na upara, manake hicho kitu cha kumfanyia mzaha kwenye nafasi yake kama mtumishi kilimuumiza. Anasema akawalani kwa jina la Baba. Alipowalani tu dubu wawili. Sasa bahati mbaya Tanzania hatuna dubu, tunaweza kusema ni aina hiyo hiyo ya paka wakubwa ambao wanafananishwa na chui na simba na kadhalika. Wako aina hiyo hiyo, hawa aina ya wanyama wa paka lakini wakubwa. Kwa dubu ni miongoni mwao, na wanakuambia ni mkali kuliko maelezo. Wakashambuliwa watu 42, wakalaluliwa na dubu mara moja. Nini? Mtumishi wa Mungu amedharauliwa, amebezwa, amefedheheshwa, amenenewa maneno ya aibu. Dubu, mnyama kutoka porini. Kwa namna nyingine ningeweza kukwambia jifunze mambo haya. Ukishajua huyu ni mtumishi wa Mungu, hata kama sio kanisani kwenu. Sasa kuna ile changamoto, mtu anatoka dhehebu moja anaenda dhehebu lingine, akihamia kule anataka kuwasema watumishi wa mahala alikotoka. Ukihama nenda kwa salama, hakuna mtu mwenye ugomvi na wewe, ila ukienda funga mdomo. Sio unaanza kumweleza mtumishi mpya juu ya mtumishi wa zamani, ni mbaya sana. Sasa kwa wale ambao wana makanisa yenye utaratibu wa kuhamisha watu, kama mtumishi aliyekuwepo, inawezekana kuna udhaifu wa kwake, kuna makosa aliyafanya. Anapokuja mwingine unataka kumwambia habari ya ubaya waliotoka, hiyo nayo ni dhambi mbaya kuliko maelezo. Nyamaza kimya. Aliyewaita anajua udhaifu wao, Alipokuwa anawaita alijua miongoni mwa wanafunzi 12 yuko Yuda atakayemsaliti. Yaani ile siku ya kwanza Yesu anachagua wanafunzi 12, alijua hatima ya Yuda. Lakini huoni mahali akimsema vibaya Yuda mpaka siku ya mwisho, atakayechovya pamoja na mimi tonge hili huku kwenye hiki chombo ndiye atakayenibusu na kunisaliti. Kwa hiyo alijua hakuna kilichokuwa kinafichika, lakini amenyamaza kimya. Alijua Petro atamkana mpaka siku ile ya mwisho anakwambia kabla jimbi hajawika utanikana mara tatu. Toka siku ya kwanza Yesu anamchagua alijua, lakini angalia hekima ya kwake, alinyamaza kimya. Kuwa makini sana na watumishi wa Mungu kwenye maisha yako ya kila siku. Niwaombe mnaodhani mko salama kwa sababu mnaendelea kuposti, mnaendelea kucomment, mnaendelea kuchambua, mnaendelea kuwanyoshea vidole, kwa salama yenu, kama uko kwenye hayo magrupu, left. Madam mmesikia huu ujumbe. Kama ulikuwa hujasikia, hiyo ni kesi nyingine. Na ninyi mnaotengeneza hayo magrupu ya kutaka kuwakosoa, kuwanyoshea vidole, kuwapaka mafuta, kuwapaka matope, kuwachafua watumishi wa Mungu, acha huo wimbo. Leo hii mnapumua, mna nguvu, mnaweza mkatembea mkafanya vitu vyenu. Msije mkadhani mtabaki kuwa salama hivyo kwa namna ambavyo mnaonyoshea vidole watumishi wa Mungu. Mungu wetu ni wa rehema, lakini nilikwambia ni moto ulao pia. Leo hii ni salama. Unaweza ukafika mahali ukasema mimi ndo mimi kwa sababu ya hili ninawachambua watu hawa, wanafanya hivi na hivi, wanakosea, wanafanya hiki na hiki. Kama unaona kuna jambo haliko sawa, omba. Lakini sio kutengeneza magrupu, sio kutengeneza vikundi vya kuanza kuwachambua, mchungaji huyu sijui yuko hivi, mwinjilisti. Sikiliza, hiyo dhambi haitakuacha salama. Hao watu inawezekana wamelia muda mrefu, na Mungu anayaona hayo machozi. Wana wa Israeli walikuwa utumwani, wamelia ile miaka yote 40. Wamelia, wanamsihi Mungu afanye, mpaka Mungu alipofika wakati wake anakuja kuwakumbuka. Unakumbuka utumwani walikaa miaka mingapi? Jina la Bwana libarikiwe. Kwa usije ukadhani ya kwamba machozi ya hao watumishi wanapolia yataendelea tu kudondoka. Nilikwambia machozi yao yakitoka kwenye macho yao yanatunzwa kwenye chupa. Kuna wakati yataleta majibu. Moyo wa mtumishi ukiumia hautabaki salama. Neno lolote baya kutoka kwenye moyo wa mtumishi halikuachi salama. Eliya aliwalani kwa jina la Bwana, dubu akatoka kutoka porini. Nihitimishe kwa maneno haya. Eliya aliyewalani aliwalani, anasema dubu akashuka na kuwalalua vijana 42. Unaweza kuwa miongoni mwa wale wanaowabeza watumishi, wanaowadharau watumishi, wanaowatukana watumishi, wanaowaumiza watumishi, wanaofanya huduma ya Mungu tena katika mazingira magumu sana sana. Miongoni mwa watu wanaopita kwenye changamoto ngumu kikazi, kiutumishi, ni kwenye huduma. Kanao sikiliza, eleza namna wanavyopita kwenye hizo changamoto, namna wanavyosemwa, namna wanavyokataliwa, namna wanavyonyoshewa vidole, namna wanavyotamkiwa maneno mabaya na magumu kuliko maelezo. Na kwa sababu kwenye taasisi za dini hakuna hiyo sheria ya kukupeleka ndani, vinginevyo ni kesi nyingine, wamebaki tu wakitulia na wakimwamini Mungu wao kufanya. Sikiliza, haukupigiwa simu uliende kwenye hilo kanisa, ni wewe mwenyewe uliamua kwenda. Hupigiwi simu asubuhi kwamba nenda ibadani, ni wewe mwenyewe unaenda. Ule uhuru uliopo, wengine tumekuwa tukiutumia vibaya na kufanya lolote kwenye makanisa. Usije ukadhani utakuwa salama. Unaweza ukajiona uko salama leo, lakini unaachia kizazi chako kazi ngumu sana ya kuja kutoka kwenye hayo mazingira katika kile ambacho wewe unakifanya leo, tena kwa raha ya kwako. Tengeneza na Mungu wako kabla hazijaja nyakati mbaya. Nimemaliza somo. Mungu abariki neno lake.